Nadhani ni utaratibu wa siasa tu. Siasa zinavyotokea duniani, zinavyotokea Tanzania na kwenye kata zetu ndizo zinavyotokea. Watu wana hiari ya kusema nimefanya kazi hapa, nimejitahidi hapa, wacha kajaribu bahati yangu mahali pengine. Au wengine wanataka kuandika historia kwamba alikaa chama hiki, akakaa hiki, akakaa hiki, akakaa hiki. Au wengine wanafikiri chama kilichozaliwa wakati huu kina sera sahihi zaidi na nzuri zaidi na zinazokubalika zaidi kwa wananchi, kwa hiyo anakwenda kujaribu bahati yake. Mimi sio tatizo, mtu ana hiari ya kufanya demokrasia yake, na mimi nawatakia wanaohama heri, lakini ningewatahadharisha msiwe mnakwenda kuhama kwa hiyo kufanya fujo, kuvuruga vyama vya wenzenu. Mwende kwa kwenda kuimarisha chama kile, na si busara sana kuhamahama chama katika mazingira ya dunia tatu. Tuna kazi ya kujenga vyama hivi, ni kazi kubwa ndefu inayohitaji muda, inahitaji kujitolea, inahitaji kujiamini, inahitaji kufikiri sana kukisaidia chama chako. Ana haki ya kusema hivyo, inategemea sisi tutamhukumuje. Atuambie hivyo kwa ajili ya mtu fulani, lakini sisi tuna hukumu yetu kwamba huyo sio hicho, huyo ni kingine, au huyo akienda hivyo hatapata chochote cha maana.